Kazi iliyofanyika ni kutoa mafunzo kwa wafanyabiashara wa halmashauri hapa ya mji wa Njombe, waelewe nini maana ya urasimishaji, wamefundishwa vizuri kabisa, waelewe namna ya kujitofautisha wao na biashara zao ili waweze kufanya biashara zinazokuwa, waelewe umuhimu wa kuandika vitabu vya mahesabu kwa ajili ya mikopo, kwa ajili ya TRA, kwa ajili ya mambo mengi ambayo yanafanya biashara yake iweze kukua. Na mafunzo hayo yamefanyika kwa manufaa kabisa, na naamini wale ambao wamepata mafunzo watakuwa mashahidi yangu kwamba wamepata mafunzo mazuri. Sasa unaweza ukajiuliza sasa, kwani mimi ni mwalimu? Je, mimi na mimi nimepangwa kuwepo kwenye kufundisha mpaka nimekuja huku Njombe? Kweli mimi sio mwalimu wala siko kwenye ile kundi la kufundisha, lakini mimi kama mtendaji mkuu wa hii taasisi, kama mtendaji mkuu wa MKURABITA, kuna mahali unakuwa na hamu ya kuona nini kinaendelea, namna gani wananchi wanapokea, namna gani hata watu wako wanatoa mafunzo. Kwa hiyo nikasema hebu niipe nafasi ya pekee halmashauri ya mji wa Njombe, kwa sababu najua namna ambao wafanyabiashara wa Njombe wako mbio mbio, wafanyabiashara wa Njombe wanapenda kuendelea. Kwa hiyo nilisikia hilo muda mrefu. Kwa hiyo nikasema hebu nikawaone mimi mwenyewe, nione kweli haya ninayoyasikia ni kweli wafanyabiashara wa Njombe wanapenda kujiendeleza, wanapenda kuanzisha mambo makubwa, na nikasema ngoja niende hii siku za mwisho wakati tunamaliza ili kundi la mwisho. Kwa kweli nikiri tu, nimeona hiyo kiu yao, nimeona hiyo nguvu yao ya kufanya biashara na namna yao ya kupenda biashara ziweze kusonga mbele. Nimewasikiliza hata wale ambao wanatamani kuanzisha viwanda. Na moja ya eneo ambalo tuliweka mahususi kwenye mafunzo ambalo tunawashukuru sana SIDO wameliongelea vizuri sana, kwamba tuone namna gani wale wenye hamu ya kuanzisha viwanda tuwaweke pamoja, tuweze kuwaendeleza zaidi, tuwape mafunzo zaidi. Na lile kundi tumelipata, tutashirikiana na SIDO kuhakikisha kwamba tunaliweka vizuri. Sasa mimi furaha yangu ni kuona kwamba wafanyabiashara wa Njombe wanafanya biashara nzuri, biashara zinazokuwa. Na ile hamu ambayo nilikuwa nayo na ambayo nimeiona, naamini sasa tutashirikiana ili kuhakikisha kwamba hawa wafanyabiashara wetu wanafanya kazi nzuri. Na niwashukuru pia viongozi wa halmashauri, wametupa ushirikiano mzuri sana. Maafisa biashara ambao wametupa kufanya nao kazi, wamefanya kazi nzuri sana. Na niwaombe tu sasa waendelee kuwa wao walezi. Waendelee kuwa walezi wa hawa wafanyabiashara ambao tumewafundisha katika siku ngapi hizi ambazo tumetoa mafunzo. Kwa sababu unajua kurasimisha ni swala moja, lakini kuendelea kuishi katika mfumo rasmi nao ni swala jingine kabisa. Unaweza ukaona uvivu huko katikati ukasema ah, bwana mimi naacha. Kwa hiyo tuwaombe sana viongozi wa halmashauri, maafisa biashara wa halmashauri, nazungumzia Njombe kama mfano, lakini na waasa wa maafisa biashara wote kwamba sisi ndio walezi wakuu wa hawa wafanyabiashara ili waweze kufanya biashara zao. Tuwape moyo, tuwape utaalamu ule ambao wanaohitaji ili kila siku tuone mambo yakibadilika. Kila mwananchi, kila Mtanzania, kila mwana Njombe lazima ahakikishe kwamba anashiriki kufanya Tanzania yetu hii tunayoitamani, Tanzania yetu ambayo serikali yetu ya awamu ya tano, baba yetu, rais wetu anaimba kila siku anataka serikali ya viwanda, serikali inayoenda kwenye uchumi wa viwanda, uchumi wa kati. Haiwezi kwenda hewani, lazima ifikishwe chini hapa kwa wananchi wenyewe waweze kufanya hizi ambazo wanatakiwa kuyafanya. Lakini pia nishukuru hata na uongozi wa mkoa wa Njombe. Viongozi wa mkoa wa Njombe na wenyewe wametupa ushirikiano wa kutosha kabisa, na wao niendelee kuwaomba sana, huu mkoa ni wa Njombe, mkoa wa kwao. Kama halmashauri ya mji wa Njombe ikienda vizuri ni alama tosha katika mkoa wa Njombe. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana, zile taasisi zote ambazo tumefanya kazi nao pamoja, tumefanya mafunzo pamoja. NSSF wamefanya mafunzo mazuri kabisa ya kufanya wale wafanyabiashara wasifikiri kwamba hifadhi ya jamii ni ya wafanyakazi tu. Hifadhi ya jamii ni ya wananchi wote, Watanzania wote. Na namshukuru sana aliyetoa mafunzo, ametoa mafunzo mazuri kabisa. Hifadhi ya jamii ni ya wananchi wote, kila mmoja anatakiwa awe na maisha mazuri hata katika uzee, hata kama anafanya biashara. Hili nalo limekwenda vizuri sana. Niwashukuru mabenki, CRDB, NMB wametoa mafunzo mazuri sana. Kwa hiyo wananchi wao wafanya biashara wametoka hapa wakiwa wanajua kabisa tunatakiwa kufanya nini sisi tukienda benki. Whether unaenda CRDB au unaenda NMB, wametoa wote mafunzo ya kufanana kabisa. Lakini pia nimshukuru mtu wa TRA. Wakati mtu wa TRA anaanza mafunzo, nilikuwa naangalia macho ya wale ambao wanafundishwa, kwa sababu tumezoea kwamba ukimwona mtu wa TRA unaogopa. Lakini nashukuru namna ambavyo ametoa mafunzo, wale wafanyabiashara walikuwa wote makini kabisa wakimsikiliza, na nilifuatilia mpaka maswali waliouliza. Wameuliza maswali ya msingi kabisa ambayo ningeomba sana Maafisa wetu wa TRA popote wanapokuwa wawe marafiki wa wafanyabiashara, na niombe wafanyabiashara wasiogope tena TRA, kwa sababu Rais mwenyewe anatamka kwamba ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti. Sasa msipokuwa marafiki hutaweza kutoa risiti wala kudai risiti, na kwa namna hiyo kila mmoja atakuwa mshiriki katika kujenga uchumi wa nchi yetu kwa kuelekea kwenye uchumi wa kati na uchumi wa viwanda.